Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz kupitia interview aliyofanya aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Marioo alikuja kumuomba amsaini katika lebo ya WCB, yani lebo yake Diamond Platnumz. Lakini Diamond alimjibu kwamba we ni msanii mkubwa saizi, we jitegemee, tutafanya vizuri. Na tulipokuja upande wa Marioo, Marioo alisema kwamba brother pengine atakuwa amejisahau tu na sio kweli. Sasa kupitia interview aliyofanya na Ayo TV, yeye mwenyewe ameweza kufunguka. Msikilize huyo hapa akieleza zaidi kile ambacho kilikuwa kikiendelea.
Diamond Platnumz aliwahi kusema kwenye interview yake kwamba uliwahi kwenda kumuomba usainiwe WCB juzi kati hapa, na baadaye design kama ulivyokuja ukatoka, design kama ukisema labda brother alipitiwa tu, lakini sijawahi kufanya kitu kama hicho. Situation ilikuwaje ukweli?
Kusema ukweli, yeye ni kaka yangu, ni mtu ambaye mimi namtazamia kama kioo, na tunaona ambavyo yeye amefanikiwa sana kwenye mziki. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa natamani kukaa naye, niongee naye, kuna experience fulani nataka kutoka kwake. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi na kiukweli mimi nafurahi ambavyo yeye ananipokea na ananikubali sana. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi sana, unajua. Kwa hivyo sitaki kusema kwamba sijawahi kumwambia labda nataka kusainiwa na wewe ama la, lakini mimi nishawahi kumwomba support kama brother. Yes.
Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama una maoni yoyote unaweza kudrop comment yako hapo kupitia upande wa comment, lakini vile vile pia fanya kushare na watu wengine waweze kupata taarifa kama hizi, na nikuombe tu pia tukutane katika video nyingine zinazofuata.